Basi tunashukuru Mungu kwa nafasi ya pekee tena ambayo tumekuwa nayo. Tumekuwa na wakati mzuri katika nafasi ya kwanza, kwa sababu tunakuwa na awamu mbili. Nafasi ya kwanza inakuwa ni ya wokovu, na mwinjilisti aliyetufundisha, nafikiri umekuwa makini ukimfuatilia yale yote ambayo amekuwa akielezea. Basi tunawaalika katika awamu ya mwisho ambapo tutakuwa unabii, kwa sababu unabii sio mtabiriwe mambo yenu, hapana. Unabii wa Biblia ambapo imenenwa na Mungu kupitia kwa manabii wake. Picha ambayo unaona hapa sio picha tu ya kawaida, lakini tumechora picha ambazo ukisoma kwa Biblia utaweza kupata ndani yake. Kwa hivyo picha yenye iko mbele hapa, tutakuwa tunasoma Biblia, tunarejesha watu kwa unabii, ndio tunaweza kukualika, kwa sababu wakati ambapo tuko Roho wa Mungu anazidi kuondoka duniani, na wewe useme ya kwamba uko muda mrefu katika ulimwengu wa leo. Maandiko inasema ya kwamba sisi ni wasafiri na sisi ni wageni katika dunia ya leo. Muda ambao tumepatiwa tuweze kutumia vizuri, kwa sababu Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema kila kitu na wakati wake. Siku ambayo uko nayo ambayo umeweza kuona siku ya leo, huenda hutaona tena. Labda ni siku ya pekee ambayo Mungu amekupatia na ili uweze kupata nafasi ya kusikia maneno ya Mungu. Wengi wanasikiria tu ndani ya kanisa ndio huwa wanasikia maneno ya Mungu, lakini hapana. Hebu tusomee usikie maneno yanasemaje. Ati kila kitu na wakati wake. Hata tunaposimama hapa, huenda tusisimame siku nyingine, labda muda hautaturuhusu, lakini mhubiri anasema kila na wakati wake, na ni kweli Mungu akosai. Hebu soma kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake
Mstari wa kwanza inasemaje? Ndio, ati kila kitu kina majira yake.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndio,
Mbili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
ndio, kuna wakati wa kuzaliwa. Kwa hivyo mhubiri anasema ya kwamba kila kitu na wakati wake. Ati kuna wakati wa kuzaliwa na pia kuna wakati wa kufa. Pia wewe ulipo, kuna juzi ulikuwa shule, saa hiyo uko shule. Angalia, tulikuwa tumepanda, tumevuna, sasa tunaelekea tena kupanda. Yaani mhubiri anasema kila kitu na wakati wake, lakini ni vizuri kutumia muda wako vizuri. Usiseme ya kwamba hatutapata tena nafasi hii ya leo, hapana. Na tena usiseme ya kwamba tunakaa katika ulimwengu muda mrefu, hapana. Biblia imetupatia muda ambao tutakaa. Hebu sikia kidogo. Mungu ametupatia muda, wacha nikuambie miaka yako. Najua sasa kama wengine wako 30, wengine wako 40. Hebu sikiza umebakisha miaka ngapi katika ulimwengu wa leo. Hata mimi nitajua. Hebu soma kitabu cha Zaburi 90 mstari wako wa 10. Mungu anasema anzia 10. Zaburi 90 mstari wake wa 10. Hebu sikia miaka yetu sasa katika ulimwengu wa leo.
Inasema hivi, inasema hivi, siku za miaka yetu ni miaka 70
Inasemaje? Ati siku za miaka yetu ni miaka 70.
70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80
Endelea. Na ikiwa tuna nguvu miaka ngapi?
80.
Kwa hivyo siku za miaka zetu ni miaka 70. Angalia, umefikisha 30 saa hii, umebakisha 40 peke yake. Na hata hizo ambao tunafikisha 40 itakuwa na shida na taabu. Ukisema vizuri sana nasema ya kwamba itakuwa ni ya shida na taabu. Angalia saa hizi umefikisha miaka 30, umetolewa meno 3 4. Angalia uone vizuri, hata kuamka ni shida. Na ndio ukisoma katika Biblia watu ambao ni waasi huwa hawafikishi nusu ya miaka yao. Hebu soma kitabu cha Zaburi 53 nafikiri mstari wa 23. Inasema ya kwamba watu ambao ni magaidi, tumesikia 70 ama 80, huenda hata huwezi fikisha 70, 80. Na ukitaka kujua ni ukweli, tembea mahali wawili, tembelea mochari na utembelee mahali gani? Makaburi. Inaandikwa sunset 2000, sunrise 2000, sunset 2022, yaani miaka 20 peke yake, 22, kwa sababu ni kizazi ambao ni gaidi. Hebu soma inasemaje?
Zaburi 20.
Nasema Zaburi 53 mstari wa 23.
53 haifiki, haifiki.
Ndio 53 Zaburi, ndio 23 haifiki, soma 22.
53 ngapi? Haifiki. 52,
Zaburi utapata pale. Inasema ya kwamba watu wenye ni wagaidi hawataishi nusu ya kisasi yao. Nafikiri ni kitabu cha Zaburi. Wacha nikutolea kwa haraka. Zaburi 53, 55, 53, nafikiri hapo hapo, hiyo ndio nzuri.
55,
Soma
55 inasema hivi: nawe ee Mungu
23. Ndio, ndio. Ee Mungu
utawale watanrudia.
uta, ndio, ehe, utawateremsha,
Nawe ee Mungu utawateremsha walifikirishe shimo la uharibifu.
ndio,
Watu wa damu na hila
watu wenye kumwaga damu na hila
hawataishi nusu ya siku zao.
hawataishi nusu ya siku zao. Kwa hivyo maandiko inasema vizuri, ikiwa hautaishi kulingana na Mungu, hata miaka 70 na 80 ni kidogo, hawezi fikisha. Na ndio kisema kumcha Mungu huwa inaongeza miaka ya mtu. Kitabu cha Methali 10:27 inasema kumcha Mungu inaongeza miaka ya mwanadamu. Kwa hivyo unapompenda Mungu utaishi vizuri na umalize siku zako, lakini ukikataa kumkubali Kristo kama Mwokozi na Bwana wa maisha yako, hakika na uendelee na raha ambayo katika ulimwengu wa leo, Biblia inasema ya kwamba hautafikisha nusu ya miaka yako. Soma kitabu cha Methali 10:27 inasema kumcha Mungu huwa inaongeza miaka ya mtu. Soma.
Methali
Tuingie sasa kwa unabii. Sasa tuingie kwa unabii sasa ndio tuweze kuchambua picha yenye iko hapa, kwa sababu picha yenye unaona hapa, kwanza kuna farasi hapa.
10:27
Hii ni farasi Mungu alionyesha manabii. Soma inasemaje kabla tuingie pale kwa haraka.
inasema hivi: kumcha Bwana kuongeza siku za mtu,
Ndio ati kumcha Bwana inaongeza nini? Siku za mtu.
siku za mtu.
Kwa hivyo ili uweze kuongeza siku zako ni lazima uweze kumcha Mungu na kuongeza miaka yako. Sasa nafasi nyingine ya unabii, na lazima tuingie kwa sababu unabii ndio saa ya Kristo, na Biblia inasema heri wanaosoma na kusikia maneno ya unabii huu. Hebu anza kitabu cha Methali 1 au Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Mungu anasema heri wanaosikia na wanaosoma mambo ya unabii huu. Somo inasemaje?
Inasema hivi: heri asomaye nao wasikia maneno ya unabii huu.
Ndio, heri asomaye. Kwa hivyo Mungu anasema heri anayesoma na anayesikia maneno ya unabii huu, yaani unabii ndio saa ya Kristo. Na utakapojua siri hii, siku ile haitaweza kuja ghafla bila kuweza kuelewa. Kwa hivyo utakuwa na siri nyingi sana ambayo Mungu alikuwa ameweza kufunulia manabii wake. Sasa tunatingia kitabu cha unabii. Picha ambayo unaona hapa ya kwanza ni farasi ambao ni mweupe na aliyepanda ako na uta. Farasi aliyefuata ni wa pili ambao sikuweza kufundisha wiki iliyopita, ambao ni mwekundu, na aliyekuwa nayo alikuwa na upanga mkubwa mkononi mwake ili aweze kuondoa amani. Tunaporudi, farasi huyu ni mweusi, yaani imebadilika, na nikipata nafasi nitaweza kuingia moja kwa moja nifundishe kuhusu farasi hawa ambao wameweza kuonekana na nabii na Yohana aliweza kuangalia, akaangalia mihuri ilipofunguliwa, mihuri hizi saba, na aliweza kuona matukio tofauti tofauti. Yaani hii inaelezea kuhusu historia ya kanisa. Picha ambayo unaona ya pili ni picha ambayo pia tunasoma katika unabii Ufunuo 12, ambapo aliweza ishara kuu ilionekana mbinguni na ikaonekana mwanamke, na mwanamke huyu tunaambia alikuwa amekanyanga mwezi na alikuwa amevikwa jua na alikuwa na nyota 12. Ikaonekana joka kubwa alikuwa tayari kuangamiza huyu mwanamke. Na nikasema ya kwamba katika Biblia kitabu cha Ufunuo kuna wanawake wawili, kuna mwanamke wa Ufunuo 12 na Ufunuo 17. Ni kwa nini Biblia kwa unabii tukasema mwanamke anawakilisha nini? Katika unabii mwanamke anawakilisha kanisa.
Ndiposa ukisoma kitabu cha Waefeso 5 mstari wako 26, Mungu anasema anafananisha kanisa na mwanamke kwa unabii, na nakuelezea ni kwa nini kanisa inafananishwa na mwanamke. Yesu ndiyo bwana harusi, naye kanisa ndiyo bibi harusi. Ndio harusi itafanyika hivi karibuni, watu wakiendelea na shughuli zao katika ulimwengu wa leo. Soma inasemaje?
Inasema hivi, Waefeso 5 mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Ndio. Aha. Enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hivyo tunaambia kwamba waume wapende wake zao kama navyo Kristo alivyopenda kanisa. Kwa hivyo ukiendelea 33 inasema siri hii ni kubwa. Hebu soma kitabu cha 32 inasemaje?
32 inasema hivi, siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ndiyo. Siri hii ni kubwa. Kwa hivyo alipokuwa akinena haya, tunaambia kwamba alikuwa anaona habari ya Kristo na kanisa. Ndio unakuta kanisa inafananishwa na mwanamke. Na ni kwa nini kanisa inafananishwa na mwanamke? Ni kwa sababu hii moja tu ambayo tunasoma katika maandiko. Tusomee kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 2 inasemaje? Yeremia 2:6 ndio tuweze kuingia. Ndio tunaambiwa hata wake wanawakilisha Kristo. Ndio wanaambiwa hapa ya kwamba katika tabia zao za kila siku waweze kufunua Kristo katika maisha yao, waweze kufunua. Ndio unaona Mungu amefananisha kanisa na mwanamke. Na hata ukirudi katika Biblia pia ameweza kusema ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo ndio akafananisha kanisa na mke, mke mzuri ambayo tunaambiwa. Hebu sema nasemaje? Andiko lingine ambayo inasimamia mwanamke kwa unabii ni kanisa. Soma.
Yeremia 6:2 inasema hivi, inasema hivi, binti Sayuni aliye mzuri
Ndio. Aha. Binti Sayuni aliye mzuri ndiyo.
mwororo nitamkatalia mbali.
Asante. Kwa hivyo anasema binti nzuri mwororo nitamkatilia mbali, yaani binti ambaye atamwacha Kristo ama kanisa ambayo itaacha Kristo, basi ataweza kufuatilia mbali. Ndio unaona ya kwamba kanisa ikafananishwa na mwanamke. Na kwa nini mwanamke huyo alikuwa amekanyaga mwezi? Kanisa iliishi na agano la kale, yaani nuru ambao wakina Ibrahim, wakina Musa na waliokuwa hapo walikuwa na nuru ambayo haikuwa inang'aa zaidi, kwa sababu ukiangalia agano la kale ilikuwa inasema umchukie adui yako, lakini Kristo alipokuja akasema umpende adui yako. Ndio unaona agano la kale ya Biblia amefananishwa na mwezi, yaani nuru yake, mpaka Yesu Kristo alipokuja ambao ndio jua la haki. Ndio unaona mwanamke amevikwa jua, yaani Kristo alileta nuru yote kwa kanisa. Ndio unaona katika agano la kale wazee walikuwa na wake wawili, watatu, hata wanne. Unasoma vizuri, hata wengi wanasemaga Musa alikuwa na wake wengi. Wanasema pia hata tunasoma Suleimani alioa wake wengi, wanasema pia Daudi alioa wake wengi, na hata saa hizi wanaendelea kuoa wake wengi kwa sababu wale watu walioa wake wengi ni makosa kubwa sana. Saa hii tuko na nuru kubwa. Saa hii nuru ambayo iko inasema kama wewe ni wa Kristo ni mke mmoja. Si nikusomea usikie. Wewe ukiacha hiyo mke wako, maandiko inasema ya kwamba umezini katika agano jipya. Agano jipya haikatai hayasemi ati mzee anaweza kuoa wake wawili ama watatu. Hakuna. Wacha nikusomee. Inasema mume mke mmoja. Inarudisha watu uumbaji. Wakati Adam alipoumbiwa mke, hakuumbiwa wake, alipatiwa mke. Ndio saa hizi shida imekuwa kwa familia kwa sababu wazee wengi wako na wake wawili, watatu, na haikuwa mpango wa Mungu. Sasa shida imekuwa hata wengi hawako katika ndoa zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliingia katika njia ambayo haifai katika Biblia. Hebu sikia, kama umeoa mke mwingine, Biblia inasema wewe ni nani? Kitabu cha Mathayo 5 19 mstari wako wa 5. Mungu anasema mume ni wa mke mmoja. Nitakusomea vizuri sana. Lakini katika Agano la Kale walikuwa wanaruhusiwa. Ndio wasikia hata saa hizi kuna mpango wa kando. Yaani watu wengi wako kwenye mpango wa kando. Yaani mke mmoja ako hapa Lessos, mwingine ako Matisi.
mwingine amemjengea huko Kibome. Yaani tunaishi dunia ya watu ambao wanaishi na wake wengi. Ni dini tu ya Kiislamu inafundisha unaweza kuoa wawili na hawa sio watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu wanastahili kuwa na mke mmoja. Sasa inasemaje?
Inasema hivi, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Ndio akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataandamana na mkewe, na wao
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja
ati hao wawili watakuwa mwili.
mmoja.
Malizia
Hata imekuwa si wawili tena,
tena, imekuwa si wawili tena.
bali mwili mmoja.
Soma mstari wa 8 inasemaje?
Mstari wa 8, akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa wana wa Israeli
aliwapa ruhusa kuoa wanawake wake zenu.
aliwapa ruhusa ya kuoa wake wengi. Endelea.
Nitarudia, aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu,
Ndiyo, aliwapa ruhusa kuacha wake zenu.
lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Tangu mwanzo haikukuwa hivi.
Nami nawaambieni ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe,
Mimi nawaambia nini? Ati kila mtu atakayemwacha mkewe,
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, hazini.
endelea, akaoa mwingine. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba ati mtu yeyote atakayemwacha mke wake na akaoa mwingine wa pili, maandiko inasema ya kwamba anazini. Ndio saizi washerati ni wengi na wasinifu washerati hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Ni fundisho kubwa. Akasema sasa, tangu sasa haitakuwa hivyo. Yesu akakuja na nuru kubwa ya agano jipya. Akasema kweli kwa agano la kale walikuwa wanawake wake wengi na waliwapotesha, hata Sulemani na wengine wengi. Tuna maandiko, ukisoma kitabu cha Nehemia inasema ya kwamba walipotesha. Yesu Kristo akakuja na agano nuru kubwa sasa, akasema ya kwamba mtu akioa mke mwingine azini. Na hata ukiangalia mtu mwenye anataka kuingia katika ofisi ya kanisa, yaani ukitaka kuongoza watu wa Mungu lazima ukuwe na mke mmoja, sio wawili. Hebu soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Inasema askofu awe mume wa mke mmoja, sio wake wengi. Kuoa wake wengi wanasini. Mpango wa kando haiko kwa Biblia. Ndio unakuta homa haishi, Ebola haishi, magonjwa haishi, pressure haishi, kansa haishi, corona bado imekatalia dunia kwa sababu watu wameharibu sheria za Mungu. Somo inasemaje?
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza
Ndio inasema mtu wa kanisa anastahili kuwa na mke wangapi?
1, ni neno la kuaminiwa, mtu akitamani kazi ya askofu,
Inasoma na neno la kuaminiwa, mtu akitamani kazi ya askofu atamani kazi njema.
tamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa, mume wa mke mmoja
Endelea. Ati mume wa mke.
mmoja
Kwa hiyo maandiko inasema mzee anastahili kuwa mume wa mke.
mmoja.
Hivi ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Lakini dhambi ilipoingia na ugumu wa mioyo, watu walipoendelea kumwacha Mungu, basi wakaanza kuoa wake. Unasikia kwamba wako na wake, na hizo familia ambao ziko na wake iko na shida nyingi sana. Hata ukijifunza kwa Ibrahimu, walikuwa na shida Sara na ule mwingine alikuwa anaitwa Hagai, walikuwa wanapigana sana kwa nyumba, kwa sababu Hagai alikuwa anasema yeye ndo napendwa, Sara anasema yeye ndo napendwa. Walipopata mtoto kwa kuwa na shida katika familia, na unakuta sasa watu wanauana kwa manyumba. Unasikia mzee amechoma mke, mke amechoma mzee na asi, kwa sababu waliingia kwa mpango ambao sio wa Mungu, ya mtu kuwa na wake wengi. Na hata si ajabu wakati Yesu alipokuja akakuta mwanamke alikuwa na wanaume 5. Yaani saizi wanawake pia wanakuwa na wanaume wengi. Yaani kunakuwa na baba sukari, kunakuwa na baba majani, baba kupeleka shule, baba kulete maji. Yaani hivi ndio Yesu alipokuta yule mwanamke Samaria, akasema wewe uko na wanaume 5 na ule mwenye mnaishi na yeye sio wako sasa saa hii. Sio wako. Hakuwa anadhamini kwamba huyu ni mume na mke, hata kama mnaishi pamoja, alisema ya kwamba huyo sio wako. Kwa hiyo Kristo alikuja na nuru mpya, alikuja na nuru kubwa ambayo imefananishwa na jua. Ndio kanisa la Mungu liko na agano la kale na agano jipya. Yaani inamaanisha ya kwamba wako na Biblia, agano la kale na agano jipya. Agano jipya iko na nuru kubwa, iko na nuru kubwa zaidi hii ya mwezi. Na tunaona pia mwanamke huyo alikuwa amevikwa jua, yaani haki ya Kristo. Kwa sababu unapompokea Kristo katika maisha yako unahesabiwa haki.
Sasa sikiza, kwa nini kanisa imefananishwa na mwanamke? Inastahili kuwa pia wanawake waweze kuwa na mienendo nzuri. Naona katika Biblia inafundisha ya kwamba ati wanawake waliomcha Mungu walipenda waume zao, jambo la kwanza. Na pia wanawake ambao walipenda Mungu walijistiri, walifanya kazi yao. Saa hizi nashangaa sana, unakuta wanawake ati wanataka kazi ya kuwa wachungaji. Hakuna mwanamke mchungaji kwa Biblia. Wacha nikuelezee tu kazi ya wamama ilikuwa ni gani? Kitabu cha Tito 2 mstari wa 5. Haikukuwa ati kazi yao ni ya madhabahu kuwa wachungaji. Kazi ya mama imewekwa vizuri sana, ndio maana Kristo anafananisha mwanamke na kanisa, na unaona ya kwamba wanawake pia wako na kazi zao hata katika kuvaa. Saa hiyo tumeona wake wamemwacha Mungu sana. Tunakuta mama anavaa trouser, anavaa nguo ya mwanaume. Unakuta mama anashuka nywele na anasema nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa unashindwa huyu ni Yesu gani watu wanaabudu siku za leo, ambao sio ambaye aliwachwa. Hebu soma kwanza hiyo andiko. Inasema namna gani?
Inasema hivi. Tito 2:5.
2 mstari wake wa 5. Inasemaje? Kazi ya mama ni gani? Wacha nikuelezee kidogo. Soma.
Ndio inasema hivi: na kuwa wenye kiasi,
Ndio. Ati wamama wanastahili kuwa wenye kiasi, kuwa safi,
kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kufanya kazi nyumbani mwao,
ati kufanya nini? Ati wao wanafanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema,
kuwa wema, kuwatii waume zao.
kuwatii waume zao. Kwa hivyo tunaambiwa kazi ya wamama katika Biblia kwanza inasema ya kwamba kufanya kazi kwao nyumbani, kuwa wasafi, kuwatii waume zao.
Ili
Hivi ndivyo walifanya wanawake ambao walikuwa wanamtii Kristo. Saa hizi ulimwengu wa leo, na ndio nikasema ya kwamba ni ulimwengu ambao kanisa sio safi, na Mungu anataka kanisa safi ndio aweze kulinganisha, akuje kuchukua kanisa isiyo na ila wala kunyanzi. Lazima kanisa iweze kuwa safi, kwa sababu sasa kanisa sio takatifu na sio safi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Kwanza, kwa nini Kristo amefananisha kanisa na mwanamke? Hebu sikia pia mavazi, kwa sababu ukiangalia mwanamke huyu na huyu wa Ufunuo 17 na Ufunuo 12 iko tofauti. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa mama wa makahaba. Hii ni kanisa ambayo imepotoka, na nataka kuangalia, niliwaambia kwamba nitakuja niwaelezee. Kanisa hili ni safi la Kristo na lazima liweze kuwa safi. Soma kitabu kwanza cha Efeso 4:5 mstari wake 26. Yaani sio na ila wala kunyanzi. Yaani kanisa ambayo isiyo na ila wala kunyanzi. Na maandiko imeweza kutusaidia kuweza kutakasa tuweze kuwa na kanisa ambayo ni safi bila kunyanzi. Somo inasemaje?
Waefeso 4:4 inasema hivi,
Waefeso 5:26.
5:26 inasema hivi,
Ehe. Ndio.
ili makusudi alitakasa na
Ili makusudi alitakase na kufanya nini?
kulisafisha kwa maji na katika neno,
Ndio. Kwa maji na katika neno,
apate kujiletea kanisa tukufu
apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na aibu wala kunyanzi
lisilo na ila wala kunyanzi.
wala lolote kama hayo.
Kwa hivyo Kristo anatazamia kanisa liweze kuwa safi na linaweza kutakaswa na mambo mawili. Jambo la kwanza, katika neno na maji. Injili iko na uwezo wa kutakasa kanisa liwe safi, lakini injili itakuwa na uwezo tukipatia nafasi ifanye kazi ndani yetu. Tulipopatia injili nafasi ya kufanya kazi ndani yetu, basi hatutaweza kufikia watu ambao ni wasafi. Na nikasema juzi, kanisa sio nyumba hizi ambazo ziko na majina. Kanisa sio roho yako. Wengi wanasemaga ati kanisa ni roho yake. Uongo mtupu. Kwanza moyo wa mwanadamu ni muongo kuliko vitu vyote. Na hata wengine wanapigania dini, majina. Majina haiwezi kuokoa mwanadamu. Na hata ukubwa ama mkiwa wengi sio kusema ya kwamba Mungu katika kanisa la Mungu. Hapana. Mnaweza kuwa na dhehebu lenu na mko na jina nzuri, lakini mkose kuwa ndani ya kanisa. Mnaweza kubatizwa ndani ya kanisa na jina ya kanisa, mkose kubatizwa ndani ya Kristo. Ndio Yesu anasema Apate kujiletea kanisa safi na tukufu lisilo na ila wala kunyanzi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanatakasa kanisa. Neno la Mungu liko na uwezo wa kutakasa wanadamu, sio kuokoka tu. Kuokoka sio tikiti ya kwenda mbinguni. Unaweza kuokoka lakini ukose kubadilika. Unaweza kuwa kwenda kanisani lakini ukose kubadilika. Kwenda kanisa si itaweza kuokoa mwanadamu. Mwenda kanisani ni process umeanza, yaani ni safari umeanza, lakini sio kusema ati kanisa itakuokoa. Hakuna kanisa ambayo ni safina. Kanisa yoyote ambayo itatoka ndani ya neno la Mungu, basi haitakuwa kanisa la Mungu, litakuwa limemwacha Kristo ambaye ndio Bwana wao. Saa hizi kiongozi wa kanisa anakuwa ni Yesu. Yesu ndio bosi wa kanisa, yeye ndio anapanga kila kitu ndani ya kanisa. Na tukasema kanisa ni nini? Kwa sababu saa hizi watu wanafikiria kanisa yenye anaenda ndio itamuokoa. Hakuna kitu kama hiyo. Kaa ukijua hivyo. Kanisa hiyo haiwezi kukuokoa, na nitakuelezea kwa nini haiwezi kukuokoa. Kwanza Mungu akae ndani ya hizo makanisa. Ngoja nikusomee. Hiyo nyumba ni ya kusaidia upepo, kusaidia mvua na baridi isikupige, lakini nataka kuingisha kwa kanisa la Mungu ambao tunazungumzia hapa sasa, ambao tunaambia kwamba kanisa ambayo itakubali itakaswa na neno na maji. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake wa 49. Usikie kwanza Mungu akae kwa nyumba hizo na kuelezea mahali Mungu anakaa na kanisa ni nini, kwa sababu unaweza kuwa umejiunga na kundi na ukasema mimi nimezaliwa kwa kanisa ile, hiyo haiwezi kukuokoa. Hapana, kanisa haina tikiti ya kupatia mtu aingie mbinguni. Hata kanisa sasa hivi itapotesha watu wengi, kwa sababu kanisa mingi ambayo imefunguliwa ni ya biashara, na ukitaka kujua ni ya biashara utakuta picha ya pasta na bibi yake. Sasa picha ya pasta na bibi yake inafanya nini kwa mlango wa kanisa? Itaweza kuwa na hiyo ni nyumba ya mtu, hiyo ni business ya mtu. Unaona sasa hizi business ya mtu anaweka picha yake na kazi yake, inaweza kuwa itakupotosha. Hebu sasa sikiza, soma andiko inasemaje? Ndio, inasemaje?
Matendo 8
Matendo 7
aya 7:49 inasema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu.
nasemaje? Ndio, ndio, Anza 48.
48 inasema hivi: ila yeye aliye juu
Ndio, aha, anza juu 47
47, lakini Sulemani alimjengea nyumba,
ndio iweze kueleweka. Lakini Sulemani alimjengea Mungu nyumba,
ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono,
ila yeye aliye juu, yeye aliye juu akae katika nyumba zilizofanywa kwa mikono,
kama vile asemavyo nabii.
kama vile asemavyo nani?
Nabii
Nabii. Kwa hivyo tunaambia kwamba Mungu, Sulemani alimjengea Mungu nyumba. Daudi hakuweza kwa sababu alimwaga damu nyingi. Na lakini Mungu anasema yeye hakai katika zile nyumba. Hiyo nyumba hata wakikupa, akiandika jina yako, jina yako inaweza baki hapo, jina yako ikose kuandikwa katika ufalme wa mbinguni. Na watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu woko mama yake baba yake walikuwa waenda kwa kanisa, lakini hiyo haiwezi kukuokoa. Wokovu wa namna ile haiwezi kufikisha mbinguni, kwa sababu maandiko inasema hivi. Kwanza tuweze kuelewa Mungu anakaa wapi kwanza. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16, kuna mahali Mungu anataka akae siku ya leo. Naona siku ya leo watu wengi hata wasomi nyumbani zao. Yaani ukienda katika nyumba nyingi za siku za leo, ni nyumba ambayo utakuta inakubalisha nguo, wanakula, wanalala, lakini hawasomi neno, kwa sababu wanajua Mungu anakaa katika kanisa. Labda makanisa nyingi ambayo imebuniwa, unasikia kunaitwa Victory, sijui airport, wanafikiri Mungu anakaa huko ndani. Mungu akae huko ndani kwanza. Kuna mahali Mungu anataka akae, ndio ili aweze kupata kanisa ambayo ni tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi. Somo inasemaje?
Inasema hivi, nasoma katika Wakorintho wa kwanza, inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Ndio Wakorintho wa kwanza 3:16. Ndio, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu
ati Roho wa Mungu anakaa ndani.
yenu.
Kwa hiyo Mungu, Roho wa Mungu sasa akae kwa mjengo, Roho wa Mungu anakaa ndani yako sasa, na inasema ya kwamba miili yako imekuwa hekalu la Mungu.
Kwa hivyo miili ambayo umepatiwa usiharibu na utunze nzuri. Wengine katika wanaharibu kwa kutumia vitu ambao haifai. Imefika mahali ambapo wanadamu kwa kula kukunywa wameharibu hekalu. Wanakula vitu ambao pia ni sumu ambayo inaharibu hekalu ambao ni roho wa Mungu anakaa pale ndani. Kwa hivyo saa hii hekalu sio nyumba, hekalu ni miili yako. Na ukisoma katika maandiko, kwa nini Mungu anasema ni hekalu ndio miili yako? Hebu soma kitabu cha Wathesalonike 5 mstari wako 23. Anasema Mungu apate kutakasa sehemu tatu. Yesu alikuja ulimwenguni aokoe sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, sikiza maandiko inasemaje. Ndio ujue ya kwamba hii miili yako, yaani usifanye venye unapenda nayo, ulinunuliwa na Yesu. Mtukuze Mungu kwa miili yako. Anasema kwanza toeni miili. Hebu soma kwanza hii andiko inasemaje?
Wathesalonike wa kwanza wa pili 5 inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
5:23 inasemaje? Mungu wa amani, Mungu wa amani awatakase kabisa,
nanyi nafsi zenu na roho zenu
hati nafsi zenu na roho zenu.
na miili yenu.
Kwa hivyo kuna sehemu tatu ambayo Yesu alikuja kuokoa. Kwanza nafsi, roho na mwili. Hayo mambo matatu. Ndio naambia usikule kula kutu, kwa sababu katika siku za leo watu wanakula mpaka wanakula vitu ambao Mungu hakuwapatia. Wanakunywa mpaka wanakunywa madawa za kulevya. Wanasema ati hiyo haijalishi, unaweza kula kila kitu. Hapana. Dhambi ya Sodoma na Gomora ilikuwa kula, kunywa na kuoa. Walikuwa wanakunywa vitu ambao Mungu hakuwapatia, vitu ambao zinadhuru miili yao. Ndio maana Wakristo wengi ni wagonjwa siku ya leo, wako na kansa, wako na presha, kwa sababu hawajatunza miili yao. Wameharibu miili yao ambao ndio roho wa Mungu anakaa ndani yao. Na tena watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya wingi. Watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya watu wengi. Ati kanisa letu liko na watu wengi, hata kama limeacha Biblia tutazidi kufuatana na wao. Haifai hivyo kabisa. Hebu sikiza, Mungu anasema kama ni mambo ya mbinguni unastahili kusimama peke yako. Haustahili kusimama na watu. Simama peke yako. Hebu soma inasemaje kitabu cha Kutoka 23 mstari wako wa pili. Katika habari ya wokovu watu wasimami kwa sababu ati tuko wengi. Hapana, Mungu anapoangalia angalia hivyo utakosea kabisa. Mungu anasema mahali walipo wawili ama watatu kwa jina langu mimi niko pale. Usiangalie wingi, hata kama wanaasi sheria za Mungu, hata kama wanaharibu imani ya Kristo, hatutakaa pale kwa sababu hii kanisa ni ya babu. Hakuna. Yesu anasema kila mtu asiyekana nafsi, asiyekataa baba yake na mama yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Somo inasemaje?
Inasema hivi,
Kutoka 23 mstari wa pili.
inasema hivi: usiandamane na makutano kutenda uovu.
Ndio. Hati usiandamane na mkutano kutenda nini?
Uovu.
Hata kama ni watu wengi wamefanya maovu, wengi wako tayari kufuata, wakisema kwa sababu watu wengi wanafanya hivi, nasi tutaweza kufuata. Naona ya kwamba wanafuata wingi. Unakuta Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Yaani alijua kwamba katika mambo ya wokovu hatuendi kwa wingi, hatuendi kwa watu, tunaenda mtu binafsi. Na kama hautakuwa kwa imani utapotea. Kanisa sio passport ya kupeleka mbinguni. Kanisa ni mahali tu pa kujifunza na kukusaidia uanze safari ya mbinguni. Niona sasa kanisa hili linakuwa safi kwa sababu limetakaswa na neno na Kristo. Na ni kwa nini Mungu anasema hivyo? Nikasema vizuri, amefananisha kanisa na amefananisha mwanamke na kanisa. Pia wanawake wanastahili kufunua tabia ya Kristo. Ndio Kristo hakupatia kazi kubwa, aliwaambia kazi yao ni ya pale nyumbani, na wanapokuwa nyumbani wafundishe tabia ya mbinguni. Sasa picha ya pili ambayo unaona hapa, mahali ambapo tulifika, mwanamke huyu wa Ufunuo 17, hebu soma usikie kidogo. Anzia mstari wa 3 tusikie sasa. Naenda kwa upesi nigusie sehemu hii nyingine usikie sasa huu. Na hapa ndipo tunaambia kwamba upotofu wa dunia yote, usipoelewa mambo haya, utakuwa umepotesha mambo yote. Soma inasemaje?
Ufunuo 17 mstari wa 3 inasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani,
Wewe kila siku tunabeba picha hii. Soma. Ndio. Sasa akachukuliwa katika roho mpaka jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akaona mwanamke ati ameketi juu ya mnyama mwekundu.
Sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
alikuwa amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10
alikuwa na vichwa saba na pembe.
10.
Asante sana, endelea.
Mstari wa 4.
Ndio.
Na mwanamke yule
Sasa huyu mwanamke
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
alikuwa na rangi ya zambarau nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito, ndio, na lulu. Asante sana. Kwa hivyo mwanamke kwa unabii inaashiria kanisa, tumeona. Na je, mnyama anashikilia nini kwa unabii? Kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na manabii wake. Mwanamke kwa unabii ni kanisa, na tumepata mafungu. Na je, mnyama kwa unabii inawakilisha nini? Hebu tupatie Danieli 7:17. Nenda tuko upesi kwa sababu ya nafasi.
Inasema hivi, Danieli 7:17, wanyama hao wakubwa walio wanne
Ndio. Ehe. Sasa wanyama hawa wakubwa wanne,
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
kwa hivyo hii ni ufalme. Kwa hivyo unaposikia mnyama ujue ni ufalme. Kwa nini Mungu anafananisha mnyama na ufalme? Watu wote ambao walikuwa wanamwacha Kristo walikuwa wanafananishwa na wanyama. Ndio na siku moja Yesu akamwambia, endeni mwambie mbweha niko hapa siku ya leo na kesho. Na hata ukisoma vizuri, wale ambao wanakataa maonyo wamefananishwa na wanyama. Ukisoma kitabu cha Zaburi 49 mstari wako 20, soma kwa upesi. Ati wewe ukikataa mashauri unafananishwa na ufalme. Sio ufalme huu tu, hata wewe sasa ukikataa mashauri umefananishwa na mnyama. Soma inasemaje?
49 inasema hivi, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili
20. Ndio. Mwanadamu mwenye heshima mwapo hana akili.
amefanana na wanyama wapoteao.
Kwa hiyo tunaambia kwamba mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na mnyama wanaopotea. Kwa hivyo hata mwanadamu iwapo amekataa Mungu, Biblia inafananisha yeye na mnyama. Sasa hii ni ufalme na hii ni kanisa. Hakuna siku ambao kanisa ilishirikiana na serikali. Na leo huyu mwanamke ndio anaendesha serikali, yaani kanisa inaendesha serikali. Kwa hiyo tunaweza kuona hii ni kanisa na hii ni serikali. Serikali na kanisa ilikuwa ni kama mafuta taa na maji. Hakuna wakati ambapo wangeshikana, kwa sababu mambo ya kanisa na mambo ya serikali ilikuwa tofauti kabisa. Hakuna siku ambao wangeingiana. Na si ajabu ya siku ya leo, kanisa ya leo, mahali ambapo watu wanafanyia ibada, siasa inaendelea. Hata wahubiri wengine wanalindwa mpaka na AP, wanalindwa mpaka na polisi, ati wasiwawe. Hawa sio mahubiri wa Mungu na kusomea maandiko. Hawa wametumwa, hawa ni wafalme tu, hawa, hii ni serikali, hiyo ni serikali. Sasa sikiza, mwanamke huyu alikuwa anaendesha mnyama serikali hii. Na hii serikali tuliona ya kwamba kuna wanyama wanne. Mnyama wa kwanza ni wa Babeli, hapa ni Wayunani, Wamedi na Wajemi, Wayunani, Warumi. Mfalme wa mwisho, yaani mnyama huu wa mwisho ni ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo hii ni Roma. Lakini ilikuja wakatengeneza kanisa ilikuwa inaitwa Roman Catholic. Na hawa ndio tunaona Protestant waliprotest kutoka kwa Catholic kwa sababu walishikanisha kanisa na serikali. Na tunaona kuona baba huyu baba mtakatifu ambaye amechukua jina la Mungu anayekaa katika Vatican, anatawala kiserikali na kidini. Akikuja Kenya ako na kofia mbili. Kofia ya kwanza ni ya serikali na ingine ni ya kidini. Na akachukua title ya Mungu. Baba Mtakatifu ni jina ya Mungu, upende usipende. Hebu soma kitu maandiko inasemaje. Baba Mtakatifu sio jina ya mwanadamu mwenye anakaa Vatican, anakula na kulala, anaogopa umbu. Ai, hapana. Hii ni jina ya Mungu. Soma kitabu cha Yohana 17:11. Ni makosa kabisa mtu kujiita baba mtakatifu ama reverend. Yaani nasikia mpaka reverend ni jina ya Mungu. Kama wewe kiongozi wako anaitwa reverend, anaitwa baba mtakatifu, Michael, sijui Michael prophet, sijui amekuja. Hizo yote ni majina za Mungu. Mungu ndio mighty. Hakuna mwanadamu. Baba mtakatifu ni Mungu. Hebu soma kwa upesi 17:11. Wanauliza hii jina Baba Mtakatifu ni jina mwanadamu ama ni ya Mungu? Na kwanza akosea kabisa, askofu anastahili kuwa na bibi, lakini yeye akaenda Vatican akakaa bila bibi. Na maandiko yanasema mtu mwenye anataka kuongoza kanisa la Mungu lazima aweze kuwa mume wa mke mmoja, askofu. Iko wazi.
Akachukua vijana na wasichana wazuri, akasema huyu ni sister na hii ni father, hawa ni malaika, atioi na kuoa. Lakini vituko utashangaa. Somo inasemaje?
Inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. Yesu anasema wala mimi simo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Ati Yesu alikuwa anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Alikuwa anaenda Vatican?
Hapana,
Hapana, alikuwa anaenda kwa Baba, na ni kinyume, hiyo jina hakumpatia mtu mwingine.
Mtakatifu.
Sasa tunaona ya kwamba hii ni serikali na kanisa. Sasa kanisa hili ambayo tumeambia kwamba wanajifanya wanafanya kazi ya ukuhani, kwa sababu katika kazi ya ukuhani walikuwa wanavaa nguo tatu. Nguo ya kwanza ilikuwa ni nyekundu, nguo ya pili zambarau, na nguo ya buluu ambayo haipatikani hapa, haipatikani. Buluu ilikuwa inafundisha amri za Mungu. Kwa hivyo serikali, system hii haifundishi amri za Mungu. System hii inaharibu sheria za Mungu. Ndio unakuta ya kwamba haina sheria za Mungu. Na sasa kuna shida kubwa. Inasemekana wafalme wa dunia wamezini naye na wanaokaa wamelewa. Hiyo ndio shida. Na hii sio kulewa, hii ni kulewa ya kiroho, sio ile afadhali hata ulewe hii ingine ya kimwili, lakini ya kiroho utapotea. Hii ni mbaya sana. Hata alikuwa amelevya wanaokaa katika dunia. Yaani nabii alipokuwa akiona watu wakikaa duniani wamelewa na waenda kanisani. Yaani kulewa wamelewa namna gani? Mafundisho ambayo ilikuwa kwa hii kikombe ya kutoa watu kwa Kristo. Yaani kutaka kutolewa kwa Kristo wanakutoa kwa mafundisho. Fundisho la kwanza, ubatizo ya watoto. Hakuna kwa maandiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo mahali watoto wanastahili kubatizwa. Na kama walikubatiza ukiwa mtoto, walifanya kosa la jinai. Hawa watu wanastahili kufungwa na mahakama ya mbinguni maisha yao yote. Jambo la pili, wakalete ibada, yani ibada ya wafu. Yani mtu akikufa saa hii anapelekwa kanisani, anafanyiwa misa mpaka anazikwa kanisani. Na ninaona saa hizi hata kwa lugha jamaa, dunia yote wameshikwa na mambo ya hiyo ya jambo lingine. Jambo lingine, najua mnajiandaa kwenda Christmas, yaani tarehe 25 mwezi wa 12. Hii ni mfalme ileta system hii ya kiuni. Ndio wamekulisha saa hizi, mnakuta saa hizi watu hawana pumziko. Pesa kidogo ambayo umechokea miaka mzima unaenda kupoteza huko nyumbani. Safari ambayo haijapangiliwa, chakula ambazo zinanunuliwa hazijapangiliwa, kwa sababu hii system imeharibu dunia. Na ndio walileta Christmas. Na maandiko inasema tarehe 25 mwezi wa 12 sio Yesu alizaliwa, Yesu hakuzaliwa siku hiyo, lakini Yesu alizaliwa. Lakini kwa sababu ya nafasi, usiku umeingia. Naona wasomaji wangu wanatumia taa, lakini next Friday, Thursday tutakuja. Kwa hivyo kama utakuwa na swali, kuja utuulize. Naona masaa yetu yameenda na tungependa kuendelea zaidi kwa sababu sasa ni saa 1 na watu hawaoni vizuri, lakini next time tutakuja mapema na ili tuweze kujadiliana. Na kama ungependa kusoma maneno haya, tuko na karatasi tutapatiana bure. Ukuje uchukue tunapoondoka. Kuna makaratasi tupatie watu kama 5, na situpatie watu wote. Mtu mwenye anataka kwenda kusoma na aweze kuelewa, tutakupatia karatasi hapa uweze kusoma. Kwa hivyo wacha tuombe kwa pamoja, alafu itakuwa ni vizuri na Mungu ataweza kubariki mnapoenda kusoma. Kwa hivyo wacha tuombe tuweze kumalizia mikutano yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Umekuwa pamoja nasi, hatuna muda kukaa katika ulimwengu huu, muda umeisha. Baba, wafungue akili zao wapate kusoma na kuelewa nyakati ambayo tunaishi. Tunaomba kwa ajili ya Lesos, amani iweze kuwa juu yao. Tumejikabidhi mbele zako haya machache, nani katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Amen.
Asante. Basi tumeweza kumalizia. Huwa tunakuja siku moja, siku ya Thursday. Kwa hiyo utakuja next Thursday. Kesho kuna mahali tunaenda, yaani hatulali. Kwa hivyo wewe kuja siku hiyo, itakuwa ni vizuri Thursday. Na kama hautaweza, kuna karatasi hapa. Na ukitaka kufuatilia mafundisho yetu katika YouTube, huwa tunachukua kwa YouTube, tunajiita Toba na Matengenezo. Mbarikiwe sana. Asante.